George Magunga, hii ni mechi ya mnyama kwenda kusaka kabisa ushindi ama ni mechi ambayo mnyama anatakiwa kwenda kutafuta sare?
Yeah, mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu na mara nyingi matokeo yanatokea inategemeana na maandalizi ya timu zote mbili, kwa maana kwamba Simba amejiandaa vipi na wapinzani wao watakuwa wamejiandaa vipi, lakini vile vile ukiangalia utendaji kazi wao kwa kipindi kama hiki, ukizingatia kwenye michuano ya kimataifa, unaangalia ni timu ambazo yes, Simba amekuwa na matokeo mazuri na amekuwa na kiwango bora sana, lakini inapokuja swala la robo finali ni mechi tofauti kabisa, kuanzia kwenye maandalizi, aina ya mchezo husika, lakini pia uzito wa hizo timu. Inawezekana Al Masry imeweza nafasi ya pili kwenye kundi lake, lakini pia haihalalishi kwamba Simba yeye kwenye huu mchezo basi ni favorite, inaweza kupata matokeo moja kwa moja. Inategemeana pia na hali ya mchezo utakuwa vipi. Kwa hiyo Simba anachopaswa yeye kwanza ni kuwa makini, kwa sababu anajua sababu ambazo huwa zinapelekea yeye kukwama kwenye hii hatua ni zipi. Lakini jambo lingine, Ahmed amezungumzia issue ya margin ya magoli hapo. Kwenye hii michuano bado goli la ugenini lina faida kubwa sana.
Ndio.
Na unapoanzia ugenini hakikisha basi unakuwa na umakini mkubwa ili kuto kupoteza. Kama mechi unapoteza, usipoteze kwa wastani wa magoli mengi, na kama unashinda at least shinda ukiwa na uhakika kwamba ukija nyumbani utaendeleza kile ambacho umekipata ugenini. Lakini pia sare ina faida. Ina faida kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu bado sisi huko Afrika tuna hiyo home advantage ambayo nimetoka kuzungumzia. Ukipata suluhu ugenini, ukija nyumbani unakuwa na faida, kwa sababu kule unakuwa hujapoteza mchezo. Lakini kitu kingine Simba anapaswa kuwa makini zaidi, kwa sababu Al Masry Juma si timu dhaifu. Kihistoria, hata kitakwimu pia, na hata kwa msimu huu ni timu ambayo inafanya vizuri mpaka kwenye ligi ya ndani. Wanashika nafasi ya 4 kwenye michuano ya CAF, walishika nafasi ya pili nyuma ya Zamalek. Kwa hiyo wanapaswa kuwa na umakini mkubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia Al Masry wenyewe wanavyocheza kwa msimu huu kwenye mashindano ya CAF tu wana wastani wa umiliki wa mpira kwa asilimia 46.7. Hii tafsiri yake ni kwamba si timu ambayo ina dominate sana mchezo kwa kumiliki mpira, lakini ni timu ambayo ni hatari zaidi kwenye kujenga mashambulizi yake kwa njia tatu. Moja ni kwa kutumia mashambulizi ya kushtukiza, mbili mashambulizi ya kujibu, na njia ya tatu mara nyingi huwa wanafanya turnovers. Na wanasema turnovers huwa wanakuwa na utaratibu wa kukabia kuanzia mstari wa juu. Kwa sababu wanajua kuna ugumu wa kuzuia ndani ya uwanja. Kwa lazima mchague nyakati. Kama mna press wapinzani wenu kuanzia juu, lazima muwe na mlengwa. Kwa nini mnakabia kuanzia mstari wa juu? Mlengo wa jamaa sio kurudisha umiliki wa mpira, kwa sababu kumiliki mpira si sehemu ya utamaduni wao. Wanachotaka wao kukabia mstari wa juu ni kuanza kuweka shinikizo kuanzia juu ili kupata mpira katika maeneo hatarishi zaidi kwa upande wa Simba ama klabu yoyote ambayo anakutana nayo na kuwaadhibu kwenye ile eneo. Na magoli mengi wamefunga kwa staili hiyo kwenye hatua ya makundi. Wanakupress, ukifanyiwa pressing juu unajua ugumu wake. Utafanya maamuzi kwa uharaka, utafanya mistake, watu watakuadhibu. Na wakati mwingine unajua Juma, unaweza kuwa hauna yule good playmaker kwenye timu yako. Na kama hauna good playmaker kwenye timu yako, kuna ugumu wa timu yako kuanza kutengeneza nafasi kutokea katikati ya kiwanja ama ndani ya tunasema kwenye mchezo wa wazi. Kwa ni njia gani unaitumia hiyo kurahisisha mambo? Ni kufanya hiyo high line pressing. High line pressing inaweza kuwa ni best playmaker kuliko kuwa hata na wewe namba 10, kwa sababu ukiwa kuanzia kwenye mstari wa juu, ule mstari wa viungo washambuliaji watatu wote wanakuwa kwenye faida ya kutengeneza goli au kufunga, kwa sababu wanakuwa wako mbali na goli la mpinzani. Kwa hiyo so far ni timu nzuri, na msimu huu kwenye michuano ya shirikisho wampiga takriban mashuti 77.
Mashuti 77.
Mashuti 77 na mashuti 29 amelenga lango. Kwa hiyo si wastani mbaya sana bado. Kwa hiyo Simba anapaswa kuwa makini. So far Simba na wenyewe wana takwimu nzuri kwenye mashindano. Wana umiliki mzuri wa michezo tofauti tofauti ambayo wameicheza kwenye michezo 6. Simba pia ni aina ya timu ambazo zimefika mara nyingi zaidi kwenye mabox, I mean kwenye maeneo ya wapinzani katika michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mechi ambayo ugumu wake unaanzia kwenye approach, kwa maana timu zote mbili zina approach mbili tofauti. Simba anaamini zaidi kucontrol mchezo na kumiliki zaidi mchezo kwa kupasiana, lakini pia huwa wana speed moment kwenye baadhi ya nyakati, kwamba kuna muda Simba wata speed moment, kwa maana kwamba Si kwamba wanafanya slow build up, wanacheza kwa taratibu sana. Kuna muda wanakuwa wanafanya vitu kwa uharaka, kuna muda Simba anapooza kabisa mchezo. Lakini kitu kingine kinacholeta ugumu kwenye huu mchezo ni aina ya wachezaji waliopo kwenye timu zote mbili. Simba anaweza kukutana na ugumu sana kwa sababu washambuliaji wao sio wafanisi sana. Na michezo kama hiyo unahitaji kuwa na washambuliaji ambao ni wafanisi kweli kweli, kwa sababu si mechi ambayo utaenda ku create chances nyingi kutokana na nature mchezo, stage waliopo, na Al Masry ni aina ya timu ambayo kiulinzi wanaweza kukupa mchezo mgumu sana. Wambadilisha mwalimu, lakini tangu ambadilisha mwalimu bado hajana mabadiliko ya kiuchezaji. Kwa hiyo Juma, umakini unahitajika na wasijisahau sana, lakini vile vile pia wajue ni namna gani ambayo wanaweza kutengeneza mazingira mazuri ugenini, waje wapate faida nzuri wakiwa nyumbani.
Kamanda, nimeangalia mechi za jana japo ni za Champions League, lakini ukiangalia timu nyingi zilizokuwa ugenini, asilimia kubwa zilishindwa kumiliki mpira, zilikuwa chini ya umiliki na wenyeji wakiwa wanatawala zaidi mchezo na wengi wakifanikiwa kupata matokeo, japo nimeona Orlando kidogo wakiwa ugenini, licha ya kwamba huo umiliki haukuwa katika kiwango hicho kikubwa, lakini wao walifanikiwa kupata ushindi. Hii inatupa picha pia kwamba kivyovyote leo Simba wanaweza kuwa chini ya umiliki wa mchezo, na je, kama inatokea hivi kivyovyote inaweza ikatengeneza mazingira ya Simba kupoteza mchezo kama unakuwa umezidiwa umiliki wa kabumbu na mwenyeji.
Ni kucheza kwa strategy.
Okay.
Kwa sababu kwa mfano ukiangalia hiyo mechi ambayo unaisema ya Orlando Pirates, umiliki wa mpira ni kweli ulikuwa kwa MC Alger, na MC Alger walitengeneza big chance nyingi, lakini Pirates walicheza kwa strategy sana, walikuwa wanajua ni muda gani wa kushambulia na unajua mara nyingi kwenye michuano ya Afrika hapa, kama ukiwa na strategy sahihi ya kucheza unapokuwa ugenini, kwa mfano unajua kabisa kwamba bwana nacheza na timu ya North Africa ambayo itamiliki mpira kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Pale ambapo mimi nitakuwa napata mpira wakati nashambuliwa, nafanya nao nini? Unajua kuna wakati unakuta timu inakwenda ugenini haishambulii kabisa. Kwa hiyo ambacho wamefanya watu kama Orlando Pirates msimu huu ni kitu ambacho sio cha kawaida, kwa sababu kwanza sio mechi hii tu ambayo wameshinda ugenini North Africa. Hii ni mechi ya tatu msimu huu wanakwenda North Africa wanashinda. Wamekwenda kwa CR Belouizdad wakamfunga, wamekwenda kwa Ahly wakamfunga, na ni kwa sababu pia wana wachezaji ambao wana uzoefu na haya mashindano ya Afrika, wana blend sahihi ya wachezaji wenye umri mdogo na wenye experience. Sasa tumeona of course hata Simba msimu huu wamefanya vizuri sana ugenini kwenye hatua za makundi. Kwa mfano dhidi ya Bravo walikwenda wakapata necessary point walikuwa wanahitaji. Sfaxien wamemfunga ugenini, wamepoteza dhidi ya CS Constantine tu. Tena dhidi ya CS Constantine tayari walisha take the lead, na ni mistake za mwanzo wa kipindi cha pili pale ndani ya dakika 5 wakafungwa goli mbili ambazo ziliwagharimu. Lakini unaweza ukarudi hata kwenye mechi dhidi ya Tripoli. Mechi ya ugenini Simba kucheza vibaya kwa sababu walipata sare na kuna chance ambazo walizitengeneza ambazo kama wangeweza kuzitumia tungekuwa tunazungumza mengine. Nadhani nakumbuka chance ya Valentino Mashaka, alikuwa sehemu nzuri ambako anaweza kushoot, kelele za mashabiki zikamzingua, and of course is not experienced. Sasa kuna kitu kimoja pia mimi nataka kuzungumza kuhusu Simba in relation to haya ambayo tunasema hapa, huu muktadha ambao tunauzungumza wa kushinda ugenini. Kama utafuatilia vizuri pia kwenye mechi, kuanzia mechi dhidi ya Tripoli na hata mechi za makundi, mechi za nyumbani za Simba pia zilikuwa open sana. Yaani zilikuwa mechi ambazo they gave up chances kama unakumbuka. Unakumbuka mechi dhidi ya Bravo, Bravo alikosa penalty unajua eh?
Yes.
On any other occasion, kwa mfano kwenye hatua kama hii ya quarter final dhidi ya timu bora zaidi, uki give up penalty nyumbani utafungwa tu. Timu kama Al Masry, Ahly, hizi timu zilizofika level hii hapa sasa hivi ni timu ambazo sifa yake kubwa tunasema zina low margin of error. Yani ndio unakoelekea kuwa team elite. Moja kati ya sifa ambazo unakuwa nazo ni kutofanya fanya makosa ya mara kwa mara.
Yeah.
Ndio maana unaona timu kama Orlando Pirates ni elite team, kwamba wanakwenda ugenini dhidi ya Ahly na wana uwezo wa kumaintain discipline, wakashambulia kwa mahesabu. Na sasa hata Simba ukiangalia kwa mfano dhidi ya Sfaxien, mistake ya Che Malone Fondoh, game inakuwa open, piga piga nikupige.
Constantine vile vile, of course Constantine walifungwa, lakini ukiangalia takwimu ilikuwa ni mechi open. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuwa makini on both occasions, kuanzia leo kwenye mechi hii ya ugenini wanayocheza, lakini hatujafikia mechi ya nyumbani, lakini pia angalizo, kwa sababu hata hii timu ambayo wanacheza nayo Juma Al Masry, tukirudi kwa mfano kwenye takwimu za muhimu za mashindano, Al Masry ndio timu ya tatu kwenye CAF Confederations msimu huu when it comes to takwimu muhimu kama ya shots on target.
Ndio.
Ukienda kwenye shots on target, wastani wa shots on target, Al Masry ni timu ya tatu, Simba ni timu ya 9. Ukienda kwenye maeneo mengine unaweza ukamuona Al Masry kashinda mechi 2, Simba kashinda mechi 4, lakini katika huo mfululizo wa mechi Al Masry kafunga magoli 7, Simba kafunga magoli 8, tofauti ya goli 1. Wote wamefungwa magoli 4. Tofauti ya clean sheet, Simba anazo 3, Al Masry ana 2. Kwa hiyo unaona kwamba itakuwa ni mechi baina ya timu ambazo zimelingana. Ukitaka kumpa edge Simba unaweza ukampa kwa sababu ana experience zaidi ya hii hatua na ana experience ya kuonekana zaidi kwenye mashindano magumu kuliko haya ambayo ni ya CAF Champions League ambayo mara nyingi huwa hatumuoni Al Masry. Lakini Al Masry tunayemuongelea hapa ni Al Masry ambaye hajashinda mechi yoyote katika mechi zake 4 zilizopita. Ni mechi 4 zilizopita ambazo amecheza na Egyptian opposition. Kwa hiyo hauwezi kusoma sana kwenye hilo kwa sababu wao wanashindana kwenye ligi ya mazingira tofauti ambayo ni kitu cha kawaida kumuona anapewa challenge na timu kama Pharco au El Gouna, tofauti na hapa ambako Simba kirahisi tu anaweza kukwambia mimi sijapoteza mchezo wowote kwa karibu miezi 4. Kwa hiyo katika huo mfululizo wametoka sare 3, wamepoteza 1, wameruhusu magoli 5, wamefunga 3 na wana clean sheet 1. Kwa hiyo ni timu ambayo haitabiriki, inategemea siku wataamkaje. Wanaweza wakaamka vizuri wakakupa opposition, wanaweza wakaamka vibaya pia ukashangaa wameharibu.
Akawa na mchezo mzuri.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.